Hamasa ambayo klabu ya Yanga inahitaji kwa ajili ya kufanya vizuri kama sehemu ya kuwa na formula moja ambayo itakuwa na lengo la kuhamasisha mashabiki wetu kuja uwanjani na kushangilia kwa wingi.
Sawa, ikiwa ni hamasa ambayo imeonekana kwenye michezo ya kimataifa zaidi, tutarajie pengine baada ya msimu huu kuwa mmeanza hivi kama ulivyosema, kulikuwa hakuna muunganiko wa zamani, misimu inayofuata na hatua zinazofuata ambazo ikitokea Yanga wanafuzu zaidi inaweza kuwa zaidi ya hii, kama iko ndani ya plani yenu kuviunganisha kwa kipindi hiki.
Plani yetu ni kuwa na mwendelezo. Unajua, katika vitu ambavyo sasa hivi klabu ya Yanga tunaangalia au kuzingatia ni kuwa na consistency. Kwa muda mrefu tumekosa sana consistency kwa sababu tunaanzisha jambo wakati fulani alafu hatulimalizii. Lakini naamini kwa hii ni mara ya pili kama sio ya tatu tumekuwa tukifanya hivi kuelekea katika mchezo wetu mkubwa muhimu, tunawaita mashabiki. Wakati sisi tunakwenda Sudan, tunaenda katika ule mchezo dhidi ya Al Hilal. Kama mliangalia, kuna sehemu walikuwa na kikundi chao kinaitwa Blue Lions. Wale Blue Lions ni kikundi cha mashabiki wa El Hilal ambao wao wako dedicated kwa ajili ya kushangilia. Wana jukwaa lao wale Blue Lions. Ile jukwaa lao halina viti. Wako kama 500 hivi, 500 600. Wanaweza kafika Tabuku. Yaani kwa mfano ile VIP A ile uwanja Taifa ile yote inakuwa haina viti, inakuwa na ngazi tu. Kile ndio kikundi chao. Na pale hawalipiwi tiketi, hawalipiwi nauli. Wale ni kikundi ambacho kilianzishwa maalum kwa ajili ya kusupport au kushangilia uwanjani. Kile kikundi kikiwa kinaimba chenyewe uwanjani, uwanja mzima unawasikiliza wao. Wana vibe. Mkiomba hata picha, bahati nzuri nilichukua video kwa sababu niliona ile hamasa ambayo walikuwa nayo, nilipendezwa nayo, nilivutiwa nayo. Kwa hiyo natamani ile Blue Lions, wale Simba wa Blue wa El Hilal, natamani kuwaona nyuki wa kijani na wanjano wa Yanga wakikua. Kwa hiki ambacho tunakiona hivi sasa, naamini baada ya miaka kadhaa wanaweza kafika mbali. Wale Blue Lions mwaka wa 21 hivi sasa, kazi yao ndio hiyo, kwenda uwanjani kushangilia katika uwanja wao El Hilal ule wa Sudan. Kwa hiyo naamini ni challenge ambayo niliiona kule, na tulikaa na Ali tukasema kwa nini tusichukue kile kitu. Akasema superb, akaanza kwa mara ya kwanza akakubali. Leo pia mwitikio sio mbaya, naamini hata baadaye miaka inayokuja nafikiri hawa nyuki wa kijani na nyuki wa njano inaweza ikaja ikawa kikundi kikubwa cha ushangiliaji ambacho kitakuja kutengeneza historia kipekee nafikiri.
Priva, kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa haijawahi kuwa kazi rahisi hata siku moja kwenye masuala ya mpira wa Tanzania. Tueleze upande wa digital, hamasa kwako zimefikia kwa ukubwa gani, ama unafanya kazi kubwa kiasi gani kuhakikisha na wewe unakuwa ni mmoja wa watu ambao wanachachwa kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye michuano ya kimataifa, hususan Jumatano ambako tunaelekea dhidi ya Real Bamako?
Mimi najua mechi ya Bamako itavuta kwa kiasi kikubwa. Matokeo ya mchezo uliopita dhidi ya TP Mazembe pia itavuta kwa kiasi kikubwa. Kwenye digital unaweza ukatengeneza hamasa kupitia mitandao ya kijamii, lakini kama hakuna mwitikio wa shabiki akija na kuta nini, ni ngumu sana. Kwa hiyo unapomuita shabiki kuja uwanjani lazima ajue kuna kitu gani inaenda kukifuata. Sasa baada ya mechi ya TP Mazembe, naamini mashabiki wengi sasa wana mwamko, wanajua kabisa wazi kwamba hivi sasa nikienda uwanjani sitotoka na kwikwi, sitotoka na povu, sitokuanza kumtafuta mwenyekiti wa klabu na kuanza kumlalamikia kwa magoli ambao wamekosa wachezaji. Kwa hiyo naamini kwa maana ya performance ya timu yetu itawavuta, lakini vile vile hamasa kubwa ambayo ningependa tuitumie hivi sasa, hiyo siku itakuwa ni siku ya wanawake, si ndio?
Ndio.
Tunatamani kila mtu, yule mwanamke ambaye anampenda kwa dhati ya moyo wake, aje naye uwanjani. Anaweza akawa dada, anaweza akawa bebi, anaweza akawa mchumba wako, anaweza akawa mama, yoyote yule.
Mama
Kwa hiyo natamani kila mtu uwanjani aje na mama yake, pengine kama yuko Dar es Salaam, kama pia ni mpenzi wa mpira, hiyo siku mfanyie mama surprise, mwambie mama leo nakupeleka uwanjani kwenda kupata ile full shangwe ile. Katika zawadi ambayo pengine utampa mama yako siku hiyo inayokuja, kama mama yako ni mpenzi wa mpira au yuko Dar es Salaam kuelekea katika mchezo wetu wa Bamako, ni zawadi ya kuja kupata full shangwe la pira sukari dhidi ya Bamako katika uwanja wa Mkapa.
pira sukari mixa ugali.
Unaweza ukamleta mpenzi wako pia ukamuonesha pira sukari pale uwanjani, ukamleta mpenzi wako, ukamleta mke wako, ukamleta mama yako au hata rafiki yako wa kike. Kwa vijana siku hizi wanasema si crush wangu, BFF sijui.
Kwa hiyo unaweza ukamleta kwa ajili ya hilo vibe.
Sawa. Priva, kuna Yanga app ambayo kwa sasa inafanya vizuri kweli kweli. Taarifa za Yanga kiuhakika nyingi zinapatikana humo. Tuambie mwitikio ukoje kwa mashabiki wa Young Africans kwenye kujiunga na Yanga app, na mmefikia asilimia ngapi kwenye kile ambacho mlikuwa mnataka kukiachieve kwa msimu huu ambao mmeanza nayo?
Naweza kudiriki kusema Yanga app kwa zile app bora Tanzania, zile app tano naweza nikasema au tatu, sisi ni miongoni mwao. Kwa sababu umeona juzi Yanga app pia ni connections ya Yanga TV. Umeona kwenye statistics ambazo zimetoka kwenye michezo tuko namba 5 kwa ajili ya, kwa maana ya Yanga TV. Ni ngumu sana kwa taasisi ambayo inadili na taarifa za upande mmoja kuweza kucompete na taasisi ambazo zinadili na taarifa tofauti tofauti. Lakini tumeweza kushindana na nyie vijana wa online. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuna Alwata na ambaye ametoka huko kwenu. Kuna PRIVALDINHO ambaye alikuwa anafanya vizuri kwenye account za Instagram. Kuna Alikamwe aliyekuwa mchambuzi namba moja Tanzania, naweza nikasema. Kwa hivi vichwa tukawakuta wale vijana ambao walikuwepo Yanga ambao walifanya kazi kubwa. Tumeungana, tumeweza kutengeneza kina, ndio maana tumeweza kuwapa challenge. Kwa hiyo vijana mnapaswa kujua kwamba mnapofanya vizuri pia mnatupa sisi challenge, kwa sababu ile hamu ya kushindana. Najua leo hii nataka nishindane na Mpenja kwa sababu Alwatan kuna vitu ambavyo alivi-initiate akiwa Mpenja. Anavijua kwamba nilifanya hivi nikiwa Mpenja vikakuza brand yetu ya Mpenja. Nilifanya hivi nikiwa na Ayoma ikakuza brand ya Ayoma. Kwa hiyo naamini kwamba kwa maana ya kukua kwa application yetu, kukua kwa mitandao ya kijamii kumeweza pia kutufanya sisi tuwe sehemu ya wale watu ambao tunachacha kutaka kufanikiwa na kushinda. Kwa hiyo sasa hivi sisi hatutoi tu huduma, tunashindana pia. Kwa hiyo katika kushindana lazima tubuni, tuwe wabunifu, tuumize vichwa ili tuweze kufikia matarajio na malengo ya klabu na kuweza kuwahudumia wananchi.
Mkuu wa kitengo cha digital cha Young Africans, zungumza na mashabiki kuelekea Jumatano kuhakikisha uwanja unakuwa full house kama matarajio ya watu wengi ambao wanatamani kuona.
Na mimi nitakuwa narudia, rai yangu ni ile ile. Kwa Mkapa kutakuwa na furu shangwe, kutakuwa na pira sukari, lakini muhimu ni siku ya wanawake duniani. Natamani yule mwanamke ambaye unampenda uje umpatie ile vibe la full shangwe, ile sukari ile ya football ya Tanzania, umlete aje ashuhudie hiyo vibe. Ukija na mpenzi wako, mama yako, dada yako, kaka yako, mimi shangazi yako, mwingine nani, BFF, sijui crush, yoyote yule. Kuna mdada pengine, afu inaweza ikawa tricky kwa vijana.
Mpangaji mwenzio
Naomba niwape tricky. Unawezekana kuna mdada unampenda, si ndio bana? Usizunguke sana, unajua ile vibe lile pale wakati anashangilia ukimlipia ticket, anaweza akashangilia ukakuta kwa bahati mbaya hey, akakukumbatia pale pale mkaanza. Kwa hiyo ina namna yake, unaweza ukaja pale uwanjani ikawa sehemu ya kuanzisha mahusiano ambayo ulikuwa unatamani kuianzisha, kwa sababu ile pira sukari ile ashaweza kukatalia, ana kukataliaje?
Okay. Sawa. Ugali hautakuwepo?
Ugali muhimu, kwa sababu ule ugali wachezaji watakula ili wapate nguvu. Kwa hiyo kila akipata nguvu, kila anachopatia sisi ndio sukari yenyewe.
Sawa, asante sana.